Zimekamilika dakika 90 kwenye mchezo ambao Marekani wamefanikiwa kujikatia tiketi ya kutinga kwenye hatua ya mtoano fainali hizi za kombe la dunia. Karibu sana kwenye uchambuzi wa kuangalia kile ambacho kimetokea licha ya kocha kwa upande wa Australia kufanya mabadiliko na kuingiza silaha zake ambazo zilimpa matokeo mazuri kwenye mchezo uliopita dhidi ya Uturuki kwenye magoli mawili, lakini leo mambo hajatoboa. Swali ni je, mambo yatakuwa vipi kwenye mechi ambayo inafuata? Kwa sababu kwa matokeo haya manake Marekani amejikomboa, wengine wanasalia kwenye nafasi hizo zingine, watajipambania kila mmoja kwa nafasi yake. Karibu sana kwenye uchambuzi, niko na Abisai Steven Jr, Ramadhan Boduke, George Job, mimi ni Kenedy Moses Mwakajwanga. Kaka, umefurahi? Kuna mtu hapa alikuwa ananiambia usijitambulishe jina lako la tatu, waliokuwa wanakuheshimu wote wataacha. Sasa nimelisema Kenedy Moses Mwakajwanga. Comeback hiyo kaka, najua huwezi kujibu. Naanza na wewe mwenyewe kwanza.
Mimi ngoja nicheke kwanza.
Australia.
Bwana, kwanza ulikuwa hauwapi nafasi kubwa Marekani, Abisai. Lakini wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli mawili, tofauti pengine na ambavyo ulidhani. Mpinzani waliokutana naye kwenye mchezo wa kwanza hakuwa mpinzani mgumu, na uliahidi kwamba pengine baada ya mchezo huu unaweza sasa kuona kwamba hichi kilikuwa kipimo sahihi kwa Marekani kwenye fainali hizi.
Aha, okay. Kwanza kwa kuweka sahihi ni kwamba nilikiri kwamba Australia walikuwa na defense nzuri kuliko Paraguay. Sasa watafanyaje mechi ya Marekani? Ngoja tuione. Lakini wamefungwa mabao 2-0 ambayo tuliyajadili hapa kwenye dakika 15 za kwanza, na kwenye mchezo wa wazi Marekani wameshindwa kufungua defense ya Australia na kuifunga magoli. Ukiondoa individual mistake ya yule beki pamoja na goli lililotokana na set play.